Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Alright, moja kati ya mapambano ambayo anasikiliziwa na watu wengi sana yaweze kutokea na tujue ni nani ambaye actually ataondoka na ushindi ni pambano kati ya Mike Tyson pamoja na Jake Paul. Kama ulikuwa haujui ni kwamba Mike Tyson sasa hivi ana umri wa miaka 57 na pambano lake la mwisho kabisa ambalo alilifanya actually ilikuwa ni mwaka 2020. Ilikuwa ni pambano la maonyesho dhidi ya Roy Jones Jr ambapo pambano hilo actually lilimalizika kwa sare. Alright, lakini sasa unaambiwa sasa hivi anategemea kuingia ulingoni ambayo itakuwa ni Julai 20 mwaka huu hapa 2024 katika uwanja mkubwa wa AT&T, na taarifa hizo tayari zimeshathibitishwa na pambano hilo litarushwa live kabisa kupitia Netflix ambao ndo waandaji wakishirikiana na kampuni ya Most Valuable Promotions. So in case kama ulikuwa haufahamu ni kwamba Jake Paul ana miaka 27 na sasa hivi baada ya kusikia tu kwamba tayari kila kitu kimekaa sawa, ameona bora aende akajichore tattoo ambayo inafanana na tattoo ya Mike Tyson kwenye uso wake. Ukiangalia upande wa kulia wa Mike Tyson kuna tattoo yake moja hivi ambayo ni very very famous, lakini sasa hivi dogo Jake Paul naye ameona basi sawa, unataka kuja na mimi nikutunishie misuli kwanza. Let's see what you got bro. Na yeye ameona bora aende akafanye nini, akachore tattoo. Lakini yote yote tutaangalia ni nani ambaye atatoka kinara ulingoni siku hiyo ya tarehe 20 Julai mwaka huu hapa 2024. So I can't wait. Ni moja kati ya pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa sana, na kuna baadhi ya videos ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Mike Tyson akiwa anapasha, akiwa anafanya mazoezi, na ukimwangalia ana energy ya kutosha. So Jake Paul, you better be careful bro, like you better be careful. Yes, here for the E updates kupitia PMTV Gomez Suzy Story baby, and this is how it's doing. It's weekend, we have a good time. It is what it is, alright? Holla at your girl kupitia Instagram @Suzy, lakini pia unaweza kutucheck kupitia PMTVTZ kwenye mtandao wa Instagram. I love you guys so much na nawatakia weekend njema. Play safe, make sure you use that thing, okay? Bye bye.